Kati ya furaha zote duniani ambazo umeshawahi kuzi-experience kwenye maisha yako, hivi ushawahi ku-experience ile hali ya mwanamke ambaye amejifungua na mwanaye ameanza kupiga hatua, kwa maana anaanza zile hatua za kutembea ama kusimama? Hii ni furaha kubwa ambaye anaihisi kutoka ndani ya moyo wake kabisa, ni mama mzazi, kwa maana mama aliyezaa huyo mtoto. Sasa leo hebu nikupe mambo machache ambayo yataweza kukusaidia na ni namna gani unaweza ukamsaidia pia mtoto wako ili aweze kutembea kwa haraka zaidi. Jambo la kwanza, usimvishe mtoto viatu, sawa, hata socks usimvalishe kwa kama unahitaji mwanao awahi kutembea. Mtoto akiwahi kutembea akiwa anafanya yale mazoezi akiwa pekupeku, hii itamsaidia kubalance kati ya ngozi yake ya miguu na ile sakafu ambayo anaikanyaga. Japo usimtembeze kwa muda mrefu kama sakafu iko ni ya baridi sana, itapelekea mtoto kupata pia shida ya kifua na pneumonia. Lakini pia jambo la pili, usimbebe sana mtoto wako. Tunajua either huyo ndio first born, either huyo ndio second born, lakini unampenda sana. Kama unahitaji atembee kwa haraka zaidi, hebu acha kumbeba sana mtoto mgongoni, usimbebe sana, mwache ili iwe rahisi kwake kuweza kutembea. Na kitu kingine cha kufanya ni kuwa jaribu kumwekea vitu ambavyo anaweza akavitamani kwa macho, ina maana mitego. Unahitaji mtoto wako atembee, unahitaji ufanyie zile tetete, basi weka either ni chocolate, either ni gari, kile chochote ambacho mtoto wako anakipenda. Ukishamwekea unamwambia babe come, anakuwa anakuja, ile itamshawishi yeye kufocus na kile kitu ambacho anaenda kufuata na itamsaidia mtoto kutembea kwa haraka. Lakini pia hakikisha mwanao akiwa ameshaanza kusogea kwenye miezi 7 au akiwa na miezi 7 ndio uanze kumfanyia haya mazoezi, kwa sababu kwenye miezi 7 hii inakuwa at least mwili wake na misuli yake inaweza kubalance mwili wake na uzito wake, kwa sababu kwenye kutembea miguu ndio inabeba uzito wote. Kwa hiyo kwenye miezi 7 inakuwa ni rahisi zaidi, ila japo sio watoto wote wanaweza kutembea wakiwa na hiyo miezi 7 ama wanaanza hata ile kushikilia tetete wakiwa na miezi 7. Wengine kushikilia miezi 18, wengine miezi 15. It depend na wewe mama mtu ni virutubisho gani ambavyo unampatia mwanao ama mimba yako uliilea vipi. Sasa jaribu kumfanyia mwanao haya mambo, huenda yatamsaidia ili aweze kutembea kwa haraka zaidi. Lakini unaweza ukashare na sisi kwenye comment, je, ulifanya nini ili mwanao akatembea kwa haraka zaidi?